Fullshangwe TV, habari zaidi.
Yaani kwamba mnamo tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 2020 majira ya saa 1 kasoro dakika 20 asubuhi katika barabara hii ya kutokea Mbeya kwenda Iringa, eneo la hapa Inyala, palitokea ajali.
Ndio. Ndio.
Ni kwamba gari namba T.629 CQV, hii ni basi ya ISAMILO Express ikiwa na abiria kutoka Mbeya kwenda Mwanza. Ilipofika kwenye maeneo ya mlima, akitaka kuovertake magari mengine akaona gari zinakuja mbele, matokeo yake akarudi upande wake, akawa amechochora kushoto kwa barabara, kasababisha ile gari kwenda kuanguka pembeni. Baada ya kuanguka kwa gari hili limesababisha majeruhi takriban 22, lakini kati yao 8 wamekwenda hospitali ya rufaa Mbeya, lakini 14 wamekwenda kutibiwa Inyala. Hali zao ni nzuri. Majeruhi wote 22 wote hali zao ni nzuri, ni wachache ambao wamepata mivunjiko ya miguu. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba gari lilikuwa linaendeshwa na dereva anayejulikana kwa jina la Malimi, huyu ana miaka 51, ni mkazi wa Igoma Mwanza. Wito wangu kama kamanda wa polisi ni kwamba watu wanaoendesha magari ya abiria, kabla ya kutaka kuovertake, angalia mazingira unayo-overtake mbele ya unakoelekea. Kwa sababu una overtake kule mbele hujaona kuna gari nyingine, unarudi upande wako, unaona badala ya kugonga kulikuwa na gari nyingine ndogo mbele, badala ya kuzigonga sasa akawa ametoka pembeni. Kutoka pembeni ndio amesababisha sasa majeruhi waliotokea na uharibifu wa gari kama unavyoonekana. Kwa hiyo tutoe rai madereva kuwa waangalifu. Kwa hiyo tunachosema chanzo cha ajali ni speed. Tumefanya ukaguzi wa gari, breki ziko vizuri, hakuna shida. Lakini pia cha pili, eneo hili kama unavyoliona lina mbonyeo mkubwa sana kwenye ile eneo.
Ndio.
Tunatoa ushauri pia, mnapoingia kwenye ile eneo ni eneo hatarishi, madereva waende kwa taratibu. Zimeandikwa speed control speed 50, ujaribu kuangalia maeneo haya, lakini umebeba roho za watu, nenda taratibu. Mengine tumejaribu kuangalia pia ni pamoja na kuishauri mamlaka ya TANROADS. Hii barabara iliyoko mbele yetu upande wa kulia inaonekana ni nzuri, haina bonde kubwa kama iliyoko upande wa kushoto. Hii ya kushoto inaweza ikaleta athari hata kwenye ile Tazama pipeline pale juu. Kwa hiyo tutawasiliana na manager wa TANROADS Rweikiza ili waweze kuangalia na mamlaka zinazohusika kwa ajili ya kuweza pia kupunguza. Nasema hili kwa sababu uzoefu unanionyesha barabara hii kwa mbonyeo ulioko tumepata ajali zisizopungua 2-3 kwa sababu ya ubora. Madereva wengi bado hawajajua kwamba hii eneo ni hatarishi. Lakini nitoe rai kwa madereva, yule ambaye ataendesha kwa uzembe na kusababisha ajali kama hii, jeshi la polisi hatutamfungia macho, tutamkamata, tutampeleka mahakamani na atatendewa kwa mujibu wa sheria.
Kwa majina yangu naitwa Richard Samson. Nilikuwa nasafiri kutoka Mbeya kwenda Mwanza. Kilichotokea, tumefika kwenye huu mlima, mbele yetu kulikuwa na lori na gari ndogo. Baadaye yule mwenye lori alituonyesha ishara ya kwamba tupite, hakuna tatizo. Tulipopita, mimi nikiwa nimekaa siti ya nyuma kabisa kwa dereva, upande wa mkono wa kushoto. Tulipovuka lile tukakutana na msururu wa malori mengine. Kwa hiyo tukalazimika kurudi upande wa pili wa upande wa mkono wa kwetu ambao ni mkono wa kushoto, tukaendelea. Lakini mbele kulikuwa na gari ndogo ndogo mbili na gari kubwa moja. Baadaye yule mwenye gari kubwa moja alijaribu kama kusimama. Alipojaribu kupunguza mwendo kwa ghafla. Kwa hiyo zile gari ndogo ndogo na zenyewe zikawa zinapunguza mwendo. Sasa sisi tukawa tunakaribia kama kutaka kuwagonga. Ndipo dereva akachukua maamuzi ya kukaa mkono wa kushoto zaidi na gari ikawa imeanguka.
Kwa majina naitwa Emmanuel Damas, ni mmoja wa abiria na wasafiri katika basi ambayo imepata ajali. Tumeondoka stendi kwa mida ya saa 11 na dakika 50 na tulipokuwa njiani tumefika maeneo sio mbali sana na Inyala. Kwa ghafla tumeshangaa kuona basi inayumba mara mbili. Mara ya kwanza imeyumba upande wa kulia, mara ya pili ikayumba upande wa kushoto, alafu ikaacha njia, baadaye ikadondoka na abiria waliokuwa wamekaa katika siti za upande wa kulia, upande wa dereva, walihamishwa na kupelekwa upande wa kushoto. Baadhi yetu ambao walikuwa hawajafunga mikanda pia walirushwa, ila waliokuwa wamefunga mikanda walibaki katika nafasi na viti vyao.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.